Naibu Waziri Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Exaud Kigahe amesema kuanzia mwaka wa fedha Julai 2022 wameweza kusajili zaidi ya miradi 132 katika sekta tofauti tofauti, ikiwa ni ongezeko la asilimia 22 ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2021 hadi 2022. Amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mdahalo wa kiuchumi wa kujadili namna ya kuendesha, kuboresha na kuvutia wawekezaji nchini, hasa wakizingatia uwekezaji na mashirikiano kati ya Tanzania na Uingereza.
Katika kipindi cha miezi 6 au tuseme sio zaidi 6, miezi 5, kuanzia mwezi Julai, kwa maana mwaka mpya huu wa mwaka 2022/23, mwaka wa fedha, tumeweza kusajili, huo ndio uwekezaji, zaidi ya miradi 132 katika sekta tofauti tofauti. Na hili ndugu zangu ni ongezeko la asilimia zaidi ya 22 ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka ule mwingine wa mwaka 2021/22. Kwa hiyo unaona matokeo haya ya kuhakikisha sekta binafsi inakuwa ndio sekta kiongozi, tumeweza kusajili miradi yote hiyo, lakini ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji kuboresha mazingira ya uwekezaji. Tumeweza kupitisha hiyo sheria mpya ya uwekezaji ambayo inaangalia pamoja na kuvutia uwekezaji kutoka nje, lakini pia wawekezaji wa ndani, tunasema local content, ambayo tunaamini sasa itaenda kusaidia wawekezaji wengi zaidi wa ndani. Tanzania hatuangalii tu kuvutia wawekezaji kutoka nje, tunataka wale waliowekeza nao waendelee kufaidika, kunufaika na ule uwekezaji wao ndani. Na hii kumekuwa na mifano mizuri. Kwa mfano Serengeti Blue Eyes wameanza kupanua uwekezaji katika viwanda. Hao ni wawekezaji kutoka Uingereza, wamepanua uwekezaji wao. Kwa maana yake wanaona sasa mazingira ya uwekezaji Tanzania ni mazuri, kwa wanaendelea kuongeza mitaji, kuwekeza zaidi Tanzania badala ya kufikiria kwenda sehemu nyingine katika Afrika.
Kuhusu sera ya viwanda na biashara, Kigahe amesema wanaendelea kuweka mikakati mahususi ya uwekezaji wa sera, pia kufanyia mapitio ili ziendane na hali halisia ya mahitaji ya sasa, na kwamba wanahakikisha wale ambao wamewekeza waendelee kunufaika na uwekezaji wao ndani.
Hili limekuwa ndio msisitizo wa awamu ya 6 ya serikali yetu chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunaweka mazingira bora ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini, na hasa tukizingatia tunahitaji wawekezaji wote wa ndani na wa nje waweze kupata mazingira wezeshi. Na moja ya hatua tulizokuwa tunazifanya, hii ni mojawapo, lakini kubwa tulianza nao ni kutunga au kuuisha sheria mpya ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 2022. Sera zetu nyingi katika sekta zote, sera ya biashara, sera ya viwanda, sera ya viwanda vidogo na biashara ndogo kwa maana ya SMEs kidogo zilikuwa za muda mrefu, lakini pia hata sera ya uwekezaji wenyewe. Kwa hiyo hizi sera zote sasa tunazihuisha, yani tunafanya mapitio ili ziendane na hali halisi ya mahitaji ya sasa.
Kwa upande wake, balozi wa Uingereza nchini Tanzania, David Concar, ameeleza kufurahishwa kushiriki mdahalo huo muhimu na kusema kwamba atasaidia kukuza uchumi wa Tanzania na kuleta uwekezaji bora.
Nimefurahi sana kushiriki hafla hii muhimu leo na ninatumaini kwamba hafla hii itasaidia uchumi wa Tanzania kukua na kuleta bora uwekezaji.
Tanzania is a really interesting and worthwhile place for foreign direct investment. It has a history of attracting quite a lot of it. It may have gone down a little bit, but I think in the current environment, even if the global environment is difficult, I think there are huge opportunities for investment in this country. And I think a dialogue between different partners is an important part of making sure there is a broad shared commitment and consensus about how to make this come about. And I think I very much welcome an event like this. And it's essential that this kind of interaction is omnipresent in public opinion in a country like this, and we'll keep on having to do this, not just today, but also going forward. There's some real good conditions here in Tanzania, and I want to mention one first and foremost. It is a country that has been known for its peace and stability. It's a country that investors know it has been incredibly stable politically.
It is also, in terms of its macroeconomic management, a very impressive country in the region. And in part of the success that it had in the last few decades has a lot to do with also that macroeconomic stability. What is needed, I would say, is the more micro aspects of investment, the aftercare, the ability to really help investors to make it happen. I think one of the things is that Tanzania can make progress on, and I'm sure it can, and it's willing to do so, is to treat investors less as contractual partners, but as real partners to take the country forward in terms of investment and in terms of growth and job creation in the country.